Sasa twende kule tukanani, maanake hali ni mbaya. Ndio maana hapa mtu uko voiceless. Sawa? Huwezi ukazungumza lolote. Hali kama hii inapojitokeza hapa, yani athari yake ni wewe dadangu ni mhifadhi sasa hivi. Yani sijajua athari ya hifadhi sasa hizi hali ikoje. Maanake kuna wanyama wengi watakuwa wanakufa hapa. Tumeshuhudia maeneo mbalimbali wanyama wanakufa na hali hii. Lakini utashuhudia ndugu yangu Awesu yuko hapa, amekaa pale kimya kwa sababu anaona hii hali ni hatarishi. Manake watu wataendelea kukosa maji.
Kamati ya mawaziri nane wakiongozwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano, Dr. Selemani Jafo imeagiza kuondolewa kwa wakulima na wafugaji waliovamia Hifadhi ya Taifa ya Ruaha ambao wanachepusha maji ya mto Ruaha Mkuu na kunywesha mifugo katika mto huo ili kupunguza athari za ukaukaji wa maji unaohitajika katika uzalishaji wa umeme na wanyama ambao kwa sasa wengine wameanza kufa kutokana na kukosa maji. Hayo wameagiza leo walipotembelea na kujionea athari za ukame unaokumba mto huo kutokana na shughuli za kibinadamu ambazo baadhi ya watu wamekuwa wakikaidi maagizo ya serikali na sheria zinazohusika na watu kufanya kilimo cha umwagiliaji kutoka mamlaka ya bonde. Cosmas TZA anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Katika hili ndio maana tumejadiliana kwa kina, lazima tuiokoe nchi yetu, lakini tumeona kuna viashiria vilivyotufikisha hapa. Kiashiria cha kwanza, jambo la kwanza, kuna watu ambao wanapeleka mifugo bila ya utaratibu katika vyanzo vya maji. Hili jambo limebainika dhahiri, na hili naomba niwapongeze sana kwa mkoa huu wa Iringa na mkoa hasa wa Mbeya ambao waliendesha operation ya kuondoa mifugo katika sehemu ya Ihefu ambayo iko kule mkoani Mbeya. Na nishukuru sana wenzetu mamlaka ya hifadhi ya TANAPA kwa kazi kubwa mlioendelea kuifanya, na hasa niwashukuru sana wa maaskari wapambanaji ambao muda wote mmeendelea kusimamia swala zima la hifadhi yetu kuendelea kuilinda. Eneo hilo naomba niwaambie, kuna mifugo mingi sana katika eneo hilo. Changamoto yake imesababisha hata kusababisha miongoni mwa chanzo cha kukauka mto wa Ruaha Mkuu. Kwa hiyo shughuli za kibinadamu hasa zinazofanana sambamba na swala zima la upelekaji wa mifugo katika hifadhi yetu ya Ruaha. Lakini eneo la pili imeonekana wazi, kuna baadhi ya wakulima ambao kwa bahati mbaya, ambao wengine wale wasiofuata utaratibu wamekuwa wakichepusha maji kutoka katika vyanzo vya mito yetu, na hii ni katika maeneo yetu yote, ukienda mto Ruvu na hali kadhalika mto wa Ruaha Mkuu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakulima ambao wanachepusha maji bila kujali utaratibu wa sheria ya maji, ambao bahati nzuri mwaka huu pale bungeni tumepitisha sheria ya maji ya mwaka 2022. Katika hili nalo imeonekana ni changamoto kubwa sana. Lakini hali kadhalika nyingine ni swala zima la ukataji wa miti uliokithiri kiasi kwamba inasababisha tatizo kubwa la ukame na uharibifu wa mazingira. Haya yote yamekuwa ni vyanzo ambavyo vimesababisha ukame tuliokuwa nao, ambao ni ukame usiotaji tena kusimuliwa, ni ukame unaonekana kwa dhahiri. Kamati hii ya viongozi ambao tumekuja hapa tumeona mambo haya, na hakika timu yetu ya wataalamu itaendelea kufanya kazi kubwa sana, na mwisho wa siku kuweza jambo hili kufikisha kwa viongozi wakuu nini kifanyike kwa ajili ya kuiokoa nchi yetu. Lakini katika mambo ya haraka haraka tunapaswa kuyafanya, tumekubaliana kwamba mamlaka yetu ya bonde, na hii maanake nikisema mabonde yote yahakikishe yanasimamia sheria yetu ya maji tuliyopitisha mwaka 2022. Sheria hii inatuelekeza ya kwamba wale wote ambao wanachepusha maji kinyume cha taratibu waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria yetu ya maji. Katika hili mamlaka ya bonde tunaiagiza ya kwamba ianze kuchukua hatua kwa wote wanaochepusha maji kinyume cha sheria. Lakini najua kuna watu wengine wamepata water rights, lakini inawezekana ile haki ya kutumia maji inatumika nje ya utaratibu. Imani yetu kubwa, mamlaka ya bonde itaendelea kusimamia, kuangalia wale wote waliopata vibali. Je, vibali vile vinatumika kwa mujibu wa permit zao walizozipata? Lengo letu ni kwamba kuendelea kutunza maji katika maeneo yetu.
Lakini wote waliovamia vyanzo vya maji, maagizo tumeazimiana kwamba waondoke haraka iwezekanavyo. Hili jambo halina jambo sema la kusema la mwezi au baada ya miezi miwili. Mara baada ya kikao chetu hichi cha leo cha mawaziri na wakuu wa mikoa pamoja na wataalamu, tumeelekeza ya kwamba wale wote waliovamia vyanzo vya maji na kuleta uharibifu mkubwa katika vyanzo hivyo waondoke haraka iwezekanavyo, mara moja. Na hii ni kauli, tukisema mara moja manake kuanzia leo hii wote waliovamia vyanzo vya maji waondoke katika vyanzo hivyo vya maji. Na katika hili tunaelekeza bonde, endeleeni kusimamia kubaini wale wote, na hili tunaunganisha na NEMC pamoja, mamlaka ya bonde na NEMC, endeleeni kusimamia maeneo yote haya yote ambayo watu wamevamia vyanzo hivi vya maji waweze kutoka haraka iwezekanavyo. Lakini katika eneo hilo tunafahamu kuna shughuli mbalimbali zinaendelea kufanyika. Tumeelekeza kwamba shughuli zote kuanzia sasa lazima zijali mazingira, lakini lazima zijali matakwa yote ya sheria ya mazingira, sheria ya maji na sheria zinginezo za nchi zinazolinda swala zima la mazingira. Lakini tunafahamu kuna zoezi ambalo lilikuwa linaenda, na tuombe jambo hili mengine, swala zima la utambuzi wa mifugo, jambo hili tunaenda kulifanyia kazi. Lengo letu kubwa ni kwamba swala la zoezi la utambuzi wa mifugo liweze kwenda, sababu imeonekana wazi kwamba tuna
Umeme kwenye bwawa la Nyerere linalojengwa. Ni uwekezaji mkubwa. Sasa kama hali ni hii, sijui huko tunakoelekea. Na sasa hivi mpaka leo tulipo hapa ni mwezi wa 3, maji yameanza kutiririka, yameacha kutiririka. Wakati mwingine tutaenda kupata kwenye wasilisho ambalo mkuu wa hifadhi atawasilisha kwa undani. Kuna kipindi kingine iliweza kukauka miezi 6. Kwa hali hii ni ngumu. Kwa hiyo viongozi mko hapa, taarifa ya kina tunaenda kuiwasilisha kule kwenye kikao chenu cha ndani, lakini hali ndio hii.